Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, na mwanadada Mange Kimambi, dada wa taifa. Mange Kimambi bwana, hapa kuna vitu mbalimbali ambavyo vimeweza kutokea, na mimi nikasema si mbaya, hebu acha niwasogezee wana Together muweze pia kuviona hivi vitu ambavyo vimeweza kupostiwa. Na hapa bwana Mange Kimambi naona akaweza kufuta. By the way, kulikuwa na taarifa moja nzito sana ambayo Mange Kimambi bwana aliweza kuiposti. Ni kuhusiana na mtoto wa Haji Manara. Unaona bwana, kuhusiana na mtoto wa Haji Manara kwamba Haji Manara mtoto wake nadhani yule ambaye anasomea Uturuki, kitu kama hicho, yule mtoto ambaye anasomea Uturuki nadhani ndo huyu ambaye Mange Kimambi bwana kaweza kumnasa kwenye anga zake. Na hizi ni video chafu ambazo Mange Kimambi bwana kaweza kutumiwa. Hizi ni video chafu ambazo Mange Kimambi ameweza kutumiwa na amezinunua. Hajatumiwa bure, amezinunua. So kuna mtu ambaye amekuja na kumwambia kwamba Mange Kimambi, nina video za mtoto wa Haji Manara, kamtumia sample video chafu kweli kweli, kamtumia sample akamwambia bwana, nina video za Haji Manara, kama vipi tufanye biashara. Unaona bwana, na Mange Kimambi akawa amemwambia basi nakupa 500,000, unitumie hizo video zote, alafu kisha nitumia, usizisambaze sehemu yoyote ile. Unaona bwana, maana Mange Kimambi anakuambia maana hazitapostiwa. Unaona bwana, Mange Kimambi anasema kutokana na sheria ya Marekani, lakini pia kuheshimu watoto wa mastaa, wale mastaa ambao hawataki kuwaweka watoto wao public. Unaona bwana, kama kina Haji Manara hao si watu wa kuwaposti, kwa kuwafanya watoto wao wawe public. Kama kina Sonia, kina Mona Lisa, si watu wa kuwafanya watoto wao wawe public sana. Na mambo tofauti tofauti. Lakini mtoto kama wa Kajala Masanja ambaye ni Paula, mama yake yeye kashamruhusu awe public. Kwa hiyo manake ikipatikana video chafu ya Paula, Mange Kimambi ataiposti. Lakini kwa wale mastaa ambao watoto wao wanawaficha ficha kama Shilole anavyoficha watoto wake, kwa hiyo Mange Kimambi akipata watoto video au matukio ya watoto kama hao, anakuwa hawaposti, lakini anawapa onyo wazazi wa wale watoto. Unaona bwana. So kama hapa kwa mfano, kuna kipindi by the way, ukiachilia mbali na hii, kuna kipindi ambapo pia kuliweza kutokea na video chafu za mtoto wa Shilole, lakini Mange Kimambi akasema mimi siwezi kumposti huyu, japo hizi video nazinunua kwa gharama kubwa, lakini siwezi kumposti huyu kwa sababu mama yake hamuwekagi huyu mtoto kwenye mitandao ya kijamii. Unaona bwana sana. Sasa huyu amekuja pia na hizi video za mtoto wa Haji Manara, video ziko kama 7 hivi 8. Unaona bwana. Sasa hapa ameziposti hizo video, amempatia Mange Kimambi huyu jamaa, na Mange Kimambi akawa amesema basi nakupa 500,000, hizo video usizisambaze sehemu yoyote ile, naomba unitumie zote na usizisambaze ukisha nipa. Unaona bwana, na huyu jamaa akawa amekubali, lakini akasema utaniongezea laki dada yangu. Mange Kimambi akasema sawa. Kwa hiyo maana yake 600,000 ambao Mange Kimambi kaweza kuitumia kwa ajili ya kuzinunua hizi video, lakini hazipostiwi. Sasa unaweza ukaimagine, na katika kutoa ushahidi ndo akawa sasa ameposti hizo nadhani ame screenshot akatuma hizo chats pamoja na hizo video, tayari kashatumiwa mtoto wa Haji Manara akiwa anafanya madudu, sijui yuko chuoni nadhani shuleni, lakini mambo kama haya anakuwa na yafanya kitu ambacho sio poa. Na hapa jamaa akawa amemtumia namba yake kwamba hiyo ndo namba ya muamala, sister wangu Mange Kimambi. So akawa amemtumia pale namba ya muamala jamaa apate chake mapema. Sasa hivyo ndivyo ambavyo Mange Kimambi kaweza kuposti. Hapa akaandika tu ujumbe mrefu kwelikweli, anasema naombeni mumshtue Haji Manara apumzike kidogo na mambo ya twiga, akae chini na binti yake amueleweshe dunia ilivyo, kwa sababu Mange Kimambi anatumia pesa nyingi kupata hizi video alafu haziposti, anawastiri hawa watoto kwa sababu Yeye pia anadai hata yeye ana mtoto ambaye ni yule Boke mkubwa, ana umri wa miaka karibia 23 sasa. Kwamba bwana ana mtoto ambaye ana umri mkubwa, kwa hiyo hawezi kudhalilisha watoto wa wenzake ambao hawataki pia watoto wao wawe kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo Mange Kimambi hataki mtoto wake awe kwenye mitandao ya kijamii. Unaona bwana, do hatari kweli kweli, hatari kweli kweli. Mange Kimambi anamwambia Haji Manara kwamba aachane na mambo ya twiga yule Zailisa yule, kwa sababu Haji Manara sasa hivi kashikwa kweli kweli na Zailisa, kashikwa kweli kweli, katekwa mno na Zailisa. Mapenzi anapatiwa ya moto moto. Haji Manara ameisha kabisa kwa mtoto wa kike, na sasa hivi wapo huko kwenye mbuga za wanyama Ngorongoro. Wapo Ngorongoro, lakini pia wataenda nadhani Serengeti kuangalia mbuga za wanyama, wanaita ni vacation. Wako wanaangalia mazingira, kula burudani katika tu kuonesha kwamba bwana ni wanapendana, wanajaliana. Haji Manara anakuambia akishapenda mtu ni anampa raha zake zote, na alikuwa anawaambia wanawake wengine kwamba bwana wanawake maex inabidi watulie, sasa hivi zamu yao ishaisha, ni zamu ya watu wengine. Kwamba maex watulie, zamu yao ishaisha, sasa hivi ni zamu ya watu wengine, maanake zamu ya kina Zailisa. Kina Zailisa ndo sasa hivi wanakula maisha. So ya ndo hivyo bwana, weka comment yako hapo chini na sisi pita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi daily tunakuwa tunapita nazo. Unaona bwana. Yes, ndio hivyo. Weka pia comment yako kuhusiana na hizi mambo ambazo amezifanya mtoto Haji Manara hapo chini, na mimi nitapita nayo.